الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Inna yaumakum hadha yaumun adhim, yaumul akbar, yaumu idul adha almubaraka. Watukufu wa Islam, kwa hakika hii ni siku kubwa, ni siku ya Idi, Idul Adha, ni siku tukufu. Utukufu wake unaanzia tangu zama za nyuma za Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kisa katika sikukuu kama hii lazima tukikumbushe, ndio tuendelee na mambo mengine, ili wale wasiofahamu wafahamu insha Allah. Ahibati fillah, Nabii Ibrahim alayhi salam ni katika ulul azmi, ni katika manabii wakubwa ambao wamepewa majukumu mazito sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hao Nabii Nuhu alayhi salam, akifuata Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim alayhi salam alikaa kwa muda mrefu mno na yeye na mke wake Sara bila kupata mtoto. Lakini baada ya hapo yule mwanamke alimshauri Nabii Ibrahim akimwambia, mchukue huyu Hajir umfanye mke wako, huenda Allah subhanahu wa ta'ala ataturuzuku mtoto. Kwa sababu Nabii Ibrahim baada ya kuwalingania watu wake kumwabudu Allah mmoja bila kumshirikisha, wakati ambapo baba yake ndiye aliyekuwa ni kiongozi wa ibada ya masanamu katika mji ule, ndiye aliyekuwa kiongozi wa ibada ya masanamu katika mji ule. Wakati wa utawala wake aliona nyota, akauliza makuhani wake na waganga wake na wachawi wake, ile nyota maana yake ni nini? Akaambiwa kuna kiongozi nabii atazaliwa, itakuwa sababu ya kuporomoka ufalme wako. Ndio akaamrisha watoto wote wa kiume wanaozaliwa wachinjwe. Hii habari ya kuchinja watoto haikuanzia kwa huyu Firauni wa Musa, ilianzia wakati wa Ibrahimu alayhi salam. Akaamrisha kwamba watoto wote wachinjwe, watoto wa kiume wanaozaliwa. Na mwanamke akizaa mtoto ikiwa ni wa kike, anampeleka katika ghala la huyu Namrudha, ghala la kuwekea nafaka. Kitoto kinatupwa kule, wala hawakijali. Ikiwa ni mtoto wa kiume anachinjwa pale pale. Kwa hiyo kulikuwa na waziri wake wa huyu Namrudha, ndiye ambaye mke wake alibeba mimba, Alipobeba mimba akaificha huyu waziri, hakutaka kuidhihirisha, wakati ambapo ilikuwa kila anayebeba mimba lazima apige ripoti kwenye ofisi za serikali kwamba kuna mimba imebebwa sehemu fulani. Itafuatiliwa hiyo mpaka siku ya kujifungua, ikiwa ni mtoto wa kiume anauawa. Huu mpango ulianza zamani sana, na ndio mpango hata wa Firauni kuweka utawala wa nyumba kumi kumi. Huu utawala mnauona wa nyumba kumi kumi huu tunauendesha sasa hivi umeanza wakati ule ili kudhibiti watoto wanaozaliwa kitu sio akaangusha ufalme wake. Baada ya hapo, ndugu zanguni, mama yake Ibrahim akabeba mimba, mume wake akaficha mimba ile mpaka akazaliwa mtoto ambaye ni Ibrahimu alayhi salam. Alipozaliwa yule bwana alitoka pamoja na mjakazi pamoja na Ibrahimu mtoto mdogo mpaka katika pango, wakamficha pale katika pango muda wa miaka 3. Nabii Ibrahimu haoni jua, haoni jua wala hatoki nje. Wakati alipozaliwa ile nyota iliwaka sana, ikajitokeza ikawaka sana. Akauliza ule Namrudha kwamba mbona ile nyota imewaka sana leo? Akaambiwa na kuhani wa kike kwamba yule mtoto keshazaliwa, na mtoto yule kazaliwa katika nyumba ya waziri wako. Akashangaa kwamba waziri wangu ndiye anashughulika kuua watoto, kwa nini afiche mtoto wake? Ikawa ametuma maaskari kwenda katika nyumba ya waziri ili kuleta mtoto yule. Wakati huo baba yake Ibrahim anatoka mapangoni kurudi kwenda kumficha mtoto wake ambaye ni Ibrahim. Akapitia katika nyumba, alipopita katika nyumba ile kwa kuna mwanamke amezaa mtoto, akamchukua kwa sababu yeye ndiye mwenye amri ya kukamata watoto. Akamchukua yule mtoto akaenda naye nyumbani kwake. Wale waaskari wanaingia, naye anajitayarisha kumpeleka mtoto kwa nani? Kwa yule mfalme. Wakamwambia, tumetumwa na mfalme kwamba mpeleke mtoto wako akachinjwe. Akasema, na mimi ndio nilikuwa najiandaa kumpeleka. Ikabidi waondoke naye, yule mtoto akaenda kuchinjwa saki, lakini sio Ibrahimu. Ibrahimu akakaa katika pango mpaka alipokuwa kijana mkubwa, ndio wakamleta kisirisiri, wakamweka ndani ya nyumba. Bado wanaendelea kuchinja watoto ule mfalme. Ibrahimu akawa mkubwa. Alipokuwa mkubwa, mfalme kwa ajili ya wasiwasi wa kuangusha familia, utawala wake, akaamrisha kwamba mavuno yote yanayovunwa katika nchi lazima yakawekwe katika ghala lake, yakawekwe katika ghala lake. Kweli mavuno yote yakaenda kuwekwa katika ghala lake. Kila anayekuja kuchukua chakula mpaka ahojiwe kwanza, ni nani Mungu wako? Ni nani Mungu wako? Akiri kwamba wewe ndio Mungu wangu, ndio apewe chakula arudi. Njaa ikawa imeingia mpaka katika nyumba ya Nabii Ibrahim. Akatoka kwa ajili ya kwenda kuchukua chakula kwa mfalme. Kufika akaulizwa, man rabbuka, ni nani Mungu wako wewe? Akamwambia, Mungu wangu mimi ni Mungu wa mbingu na ardhi, Rabbi rabbu samawati wal ardhi, Mungu wangu ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Yule mfalme akashtuka sana, alaka rabbu ghairi, wewe una Mungu asiyekuwa mimi? Akamwambia, naam, rabbi wa rabbuka wa rabbu samawati wal ardhi wa jamii nnas, Mungu wangu na Mungu wako na Mungu wa mbingu na ardhi na Mungu wa watu wote. Yule mfalme akakasirika sana, akaamrisha Ibrahimu asipewe chakula, akafukuzwa. Alipofukuzwa, watu wake wana njaa nyumbani, akachukua udongo wa pale mjini akajaza katika makapu, akaweka katika mnyama wake, akarudi nyumbani ili watu wake wakimuona wawe na utukufu, wawe na utulivu katika nafsi zao kwamba tumeletewa chakula. Ibrahimu akafika na makapu ya udongo kayaingiza chumbani kwake, akaenda kupumzika, asubiri amri ya Allah. Baada ya muda, wake zake walipoingia katika jumba wakakuta chakula kizuri mno, kizuri mno, wakapika wakatayarisha, wakampelekea Ibrahimu. Akawauliza, chakula hiki mmekitoa wapi? Akamwambia, wewe si ndio umekileta? Baada ya hapo, Nabii Ibrahim akaanza dawa yake kuwaeleza watu juu ya Mungu mmoja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mtoto wala hana anayefanana naye. Basi ikawa siku ya Idi, kama tunavyofahamu, walikuwa na Idi lao ya masanamu wao. Wakati wanakwenda kwenye Idi, kabla ya kwenda kwenye Idi, Siku ambayo kesho yake ndiyo Idi, Ibrahimu alayhi salamu alikuwa amekaa anafikiria atawapa fundisho gani hawa watu ili wasiabudu masanamu, wamwabudu Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Atawapa fundisho gani? Fanadhara nadharatan fi samai, akaangalia macho yake mbinguni kule kwenye mbingu. Kama vile unavyotaka kuamua kufanya jambo unafikiria kwanza, lakini unapofikiria una sehemu unaelekeza macho yako, tena hutaki macho yale yaangalie sehemu ambayo itakubabaisha, ili utulivu wa fikira yako upatikane. Akaangalia kule, akafikiria, akaona hawa watu kesho akienda kwenye Idi mimi nitawaambia inni saqimun. Fanadhara nadharatan fi samai faqala inni saqimun. Akaangalia kule juu, hapo akawaambia jamani, mimi mgonjwa, sitaenda kwenye Idi kesho. Akashinda nyumbani. Aliposhinda nyumbani, wajamaa wameondoka, akachukua shoka akaenda akawatukana wale masanamu. Malakum la tantiqun, mbona hamsemi sasa? Nyinyi kweli ni miungu nyinyi? Baada ya hapo akawakatakata wote, akawavunjavunja, illa kabira lahum, isipokuwa lile kubwa lao akaliacha, halafu ile shoka akaiweka begani kwenye ile jisanamu kubwa, akaondoka. Walipokuja wakashangaa, wakasema, man fala hadha bialihatina, ni nani aliyefanya masanamu wetu miungu wetu hivi? Mmoja akajibu, sami'tu fata yatakallamu anhu, nimesikia kijana akiwazungumzia akiwatukana tukana. Ndio wakaamrisha Ibrahimu akakamatwe, aletwe, kafungwa kamba, kaletwa mahakamani, kesi ikaendeshwa, mwisho akaonekana ana hatia na hukumu yake ni kuchomwa moto. Hukumu yake kuchomwa moto. Ikaamrishwa watu wa mji walete kuni, wakaleta kuni muda wa mwezi mzima, zikajazwa katika uwanja kama huu. Halafu kuni zikamiminiwa mafuta ya samli, halafu kuna kitu wanaita manjanik, kama mzinga hivyo kutupa mabomu. Wakamuweka Ibrahimu katika kile chombo cha kutupia, wakamlenga wataalamu, akatupwa akatua katika moto. Lakini moto ulioshwa kwanza, ukawaka muda wa siku 7, ulipokolea ndio Ibrahimu akarushwa akatua katikati ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala akauamrisha moto, akauambia, ya narun kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na baridi yenye amani isiyoumiza isiyo barafu kwa Ibrahim. Kuwa moto ewe baridi na utulivu kwa Ibrahim. Ibrahimu akatulia katika moto, na akieleza, akiulizwa ni wakati gani Ibrahimu wewe ulipata raha katika dunia, maana umekuwa na misukosuko mingi, akasema kwamba ni wakati nilipokuwa katika moto muda wa siku 7 ndio nilipata utulivu. Kwa sababu baada ya moto kuzima walikwenda kuangalia Ibrahimu ameteketea ni majivu, akakuta amesujudu katikati ya majivu, anamsabihi Mola wake. Baada ya hapo Ibrahimu akaondoka akasema, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi naondoka kwa watu hawa naenda kwa Mola wangu aliyoniamrisha ataniongoza huko. Ndio akaenda katika nchi ya Misri. Alipofika kule katika nchi ya Misri akataka kutangaza Uislamu. Uislamu ndugu zanguni haukuanza wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Uislamu umeanza kuanzia wakati wa Nabii Adam alayhi salam. Nabii Adam anakuja anapewa utume, anatangaza Uislamu na kizazi chake, na Uislamu ulidumu katika miaka mingi sana mpaka ukaja wakati wa kabla ya Nabii Nuhu, miaka 1000 na zaidi, watu wakaanza kuingiza ingiza ibada ya masanamu. Kana nasu ummatan wahida fakhtalafu, watu walikuwa umma mmoja muda mrefu, itikadi moja, ibada moja, wakakhtilafiana. Fa arsala rusula, Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka mitume ili wawalinganie. Kwa hiyo baada ya hapo Nabii Ibrahimu alayhi salamu alipofika kule akamkuta mfalme. Ule mfalme alikuwa na tabia, akimuona mwanamke yeyote amekuja na mume wa aina yoyote, anamuua yule mume wake, anachukua yule mke. Au mwanamke amekuja peke yake, lazima amuoe yeye. Kwa hiyo akauliza, mwanamke akachukuliwa akapelekwa kwa yule mfalme wa Misri, akaulizwa, wewe ni nani? Ibrahimu nani wako? Ibrahimu alikuwa amemwambia mke wake kwamba akikuuliza mwambie ni dada yangu, ni kaka yangu yule, maana akijua wewe ni mimi ni mume wako ataniua. Kwa hiyo mwambie yule ni kaka yangu, kama anataka akuchukue Allah atasimamia.
Alipomwambia kwamba yule ni kaka yangu, yule mfalme akamchukua yule mwanamke. Alipotaka kumwingilia, ikawa amekosa kabisa uwezo wa kumwingilia mwanamke yule. Ikawa akajua kwamba huyu ni mke wa nabii. Akamwambia Ibrahim, wewe umesema huyu ni dada yako, wakati huyu ni mke wako, na wake wa manabii hawaingiliwi. Ndio akamruhusu aondoke katika nchi ya Misri, akampa mtumishi ambaye ni Bibi Hajira. Ndio akarudi naye katika nchi yake. Ndio baada ya muda sasa, huyu mke mkubwa akamshauri Ibrahimu kwamba mfanye huyu mke wako. Ndio akamuingilia akapata mtoto. Mtoto mwenyewe anaitwa Ismail. Baada ya kupata mtoto, kama tunavyojua ndugu zetu hawa, mama zetu, dada zetu, wivu ulianzia huko, lakini ule wivu ule sio wivu wa kishetani kama huo wakati huu tunaoshuhudia wa kuuana. Alifanya tu wivu akasema, niondoshee sasa huyu mke wako hapa na mtoto wako huyu, anaonyesha ndiye atakurithi huyu, hebu muondoshe, simwangalie. Ikawa Nabii Ibrahim kwa ajili ya usalama akamuweka yule kule na yule mwingine kule. Hata leo hivi utakapooa wake wawili, kama ukiona hawapatani, usiwalazimishe wakae nyumba moja. Toa nasaha, ukifaulu haya, usipofaulu yule mweke pale na yule mweke pale, wenyewe watakuja patana, pengine Allah atalainisha nyoyo zao, waone sisi ni ndugu, wakifikiria kwamba sisi wote katika dunia hii tutaondoka na tuweza kuondoka wakati wote tukamwacha huyu mume na akaoa mke mwingine, sisi hatupo. Kwa hiyo kuna haja gani kukosana kila wakati, wakati ambapo hawaingii peponi watu wawili ambao nyoyo zao zimekaliana vibaya. Kwa hiyo ikawa Ibrahimu akamchukua Hajira na mtoto wake Ismail, akaenda naye mpaka katika jangwa la Maka. Akafika nao pale, akakaa nao siku tatu, kisha akaondoka akawaacha. Hajiri akiwa anapiga kelele kumwambia Ibrahim kwamba unatuachaje? Unatuachaje? Hatuna chakula, hatuna chochote. Hayo hasikii Ibrahimu, anaondoka tu, anaondoka tu. Mwisho akamwambia, hivyo ndivyo Mola wako alivyokuamrisha? Akamwambia ndiyo, ndivyo nilivyoamrishwa na Mola wangu. Akamwambia, kama Allah akakuamrisha hivyo, naamini hata tutupa, lazima atatuangalia. Alipoondoka mtoto wake Ismaili akashikwa na kiu, chakula hana, kinywaji hana, njaa kali, kiu kali, kabidi sana Hajira aanze kuhangaika, kukimbia huku na huko kutafuta maji, mtoto akaribia kukata roho. Ndio ukasikia leo kuna ibada inaitwa sai. Katika ibada hii ya hija kuna ibada inaitwa sai. Sai ni kukimbia baina ya Swafa na Marwa. Atembee katika mwendo wa kawaida mara tatu na akimbie mara nne. Ndio ibada inaitwa sai. Ni wakati Hajira anakimbia kule na kule kumtafutia mtoto wake chakula au kinywaji. Baada ya kurudi akakuta yule mtoto anafukua kwa kucha zake kule kukaribia kufa, anafukua fukua kwa kucha zake. Baadhi ya riwaya, kuna riwaya nyingine, alipofukua pale ndio maji yakatoka, ndio maji ya Zamzam mpaka leo, ambayo ni ma'u mubarakun, maji ambayo ni yenye baraka. Unaona, ma'u Zamzam lima shariba lahu. Mtume anasema maji ya Zamzama ana nafasi yule anayeyanywa. Ni sunna unapokunywa maji yale unuie, kama una ugonjwa wowote katika mwili wako, ukinuia kwamba Allah nipe shifaa kupitia maji haya, Allah anakupa shifaa. Ndio ikapatikana maji ya Zamzam. Ndugu zanguni, hali ikawa hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya muda mrefu Ibrahimu kutoka na kumwacha Hajira na Ismail, baadaye akarudi akamkuta kijana ameanza kuwa mkubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mwanangu, mimi ninaona katika ndoto kwamba kama vile na kuchinja. Je, una ushauri gani mwanangu? Ndugu zanguni, hii habari ya ndoto hii katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika fi'lu mudhari, kitendo chenye kuendelea. Anasema ninaona, sio kwamba nimeona jana na juzi au nitaona, ni fi'lu ambayo inaendelea, fi'lu mudhari, sio fi'lu madhi wala amri. Ninaona ninakuchinja katika ndoto. Yasemekana kwamba alianza kuona yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya ni ile siku ambayo kesho yake ni siku ya Arafa.
Akaanza kuona ile ndoto kwamba anamchinja mwanaye, yani kama vile kuamrishwa, kuhimiza amchinje, anamchinja mwanaye. Alipoamka asubuhi akafikiria hii ndoto ni wahi au ni sheitani ananichezea? Ni sheitani ananichezea. Baada ya hapo akalala kuangalia, je, leta hapo. Baada ya hapo akalala. Alipoamka ndio hiyo siku inaitwa Yaumu Tarwiya, siku ambayo ni siku moja kabla ya siku ya Arafa. Akalala usiku wa pili, akaona ndoto ile tena, akaambiwa waade, hii ni amri. Alipoamka siku ya pili, ikawa amejua kwamba kumbe ile ni wahi inatakiwa kuitekeleza, ndio inaitwa Yaumu Arafa. Yani Arafa ni siku aliyojua kwamba hii kumbe ni amri ya Allah, natakiwa kuitekeleza. Akaandaa mazingira. Baada ya kumwambia mwanaye, akamwambia ya abati, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. E baba, kama hii ni amri ya Allah unaamrishwa unichinje mimi, basi timiza amri ya Mola wako. Mimi nitasubiri juu ya jambo hili. Kwa hiyo tekeleza yale uliyoamrishwa. Falamma aslama watallahu liljabin. Sasa walipojisalimisha kwa Allah na akamlaza kiubavu akitaka kumchinja, fafadainahu bidhibhin adhim, au fanadainahu. Allah anasema fanadainahu ya Ibrahim kad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Wafadainahu bidhibhin adhim. Wakati sasa amemtayarisha ataka kumchinja, akasikia sauti ya Jibril, sauti ya Jibril alayhi salam. Jibril ndio malakul wahi, ndio malaika mkubwa ambaye ndio malaika kiongozi katika mambo ya wahi. Akasikia sauti yake akisema Allahu akbaru, Allahu akbar. Alipoangalia akamuona Jibril amekuja na kondoo, kondoo mkubwa, kondoo mkubwa. Aliposema maneno hayo Allahu akbar, Allahu akbar, yule aliyelazwa kutaka kuchinjwa akasema la ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Nabii Ismail huyo. Baada ya hapo Nabii Ibrahim naye akaitikia akasema Allahu akbaru walillahi alhamdu. Ikabaki ni sura mpaka leo sisi twaisema. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamletea fidia kwa kichinjwa kikubwa kitukufu. Kichinjwa hiki ndugu zanguni ni kichinjwa ambacho kilitokea au kilipatikana wakati wa watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salam. Kama tunavyofahamu, Nabii Adam alikuwa mke wake Hawa anazaa katika mimba moja watoto wawili wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Lakini wale waliozaliwa katika mimba moja hawaoani, wanasubiri tumbo lingine likibebwa, yule mwanaume ambaye amezaliwa pamoja na mwanamke mwingine, yule mwanaume anamuoa mke wa ile mimba iliyotangulia, na yule mwanaume anamuoa mke wa ile mimba iliyochelewa. Hivyo hivyo hali ikawa hivyo mpaka akaja hawa Kain na Habil, wawili hawa. Huyu mmoja Kain alizaliwa pamoja na binti mzuri mno. Kwa hiyo alipokuwa akasema nitamuoa mwenyewe, akaambiwa hapana, sheria ya dini haiendi hivyo, wewe utamuoa yule na mimi nitamuoa huyu. Ikawa wamegombana. Wakati wanagombana, Nabii Adamu alayhi salamu alikuwa amekwenda katika mji huo wa Maka, kukiwa hakuna mji, kuna kiwanja alipofika akakitengeneza. Ameamrishwa na Allah kwamba afanye nyumba ya ibada hapo. Akaanza kuwekaweka misingi, kuweka alama za kile kiwanja.
Kwa hiyo alikuwa amekwenda sehemu hiyo kuzuru sehemu aliyoamrisha Allah kwamba pawekwe msikiti, ndio msikiti wa Maka mpaka leo. Ndio maana unaitwa Baitul Atiq, nyumba ya kale. Inna awwala baitin udi'a linnas lalladhi bibakata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza kuwekwa kwa watu kwa ajili ya ibada, nyumba ya Allah ni ile iliyo Maka, ndio nyumba ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa amekwenda kule Nabii Adam kuzuru sehemu ile. Aliporudi akakuta watoto wake wanazozana, akawauliza kulikoni mpaka mnazozana? Wakamueleza kisa cha kugombana. Akawaambia hapana, toeni sadaka, yule ambaye sadaka yake itakubaliwa ndiye atamuoa binti huyu. Huyo Kain alikuwa ni mkulima, Habil alikuwa ni mfugaji. Yule mfugaji katafuta kondoo mzuri mno katika zizi lake akamtoa ili akatoe sadaka, na yule akatafuta katika mahindi au mbegu zake, nafaka zake zile ambazo ni za mwisho mwisho, zile ambazo sio bora, wakapeleka katika mlima, wanaweka pale, alafu wanarudi nyuma waangalie. Allah alikuwa akituma malaika kwa njia ya moto. Moto ule ukija unafunika, kama unafunika zile sadaka, baada ya kuondoka unaondoka na ile ambayo imekubaliwa. Baada ya kuondoka wakakuta kondoo wameondoka, yale zile nafaka ziko pale. Ndio yule akasema la aktulannaka, nitakuua wewe, lakini huwezi kumuoa huyu binti. Unaona eh? Yule akamwambia hakika anakubali sadaka Allah subhanahu wa ta'ala ile iliyokuwa nzuri. Na ndio maana unatakiwa ukitoa sadaka leo utoe ile iliyokuwa nzuri. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kufikia kuipata pepo mpaka mtoe katika vile ambavyo mnavipenda. Ukitaka kutoa kanzu, angalia ile nzuri inayokuuma sana, umpe ndugu yako, sio utafute ile iliyochakaa na mfano wake. Basi baada ya hapo ile kondoo ikachukuliwa ikapelekwa peponi, inaitwa Kabshu Ismail, ndio iliyoletwa. Allah akamwambia malaika, chukua ule kondoo wa babu yake mpelekee akamchinje badala ya mtoto wake. Ndio ikaletwa. Ndugu zanguni, mpaka leo sisi ni sunna kufanya jambo hili la kuchinja. Mtu anayechinja ambaye amejaliwa akachinja mnyama, sio kuku, sio bata, wala sio sungura, wala sio ndege, ni mnyama wa miguu minne. Mnyama wa miguu minne ndio sungura na miguu minne, lakini haingii. Ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi na kondoo, au ni kondoo na mbuzi, ndio ambao wanachinjwa. Mwenye kuchinja katika siku kama hii ya leo, kama amejaliwa, ameruzukiwa, akachinja, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi yake yote kabla ya tone la kwanza kufika katika ardhi. Unapomchinja ule mnyama anatoka damu, tone la kwanza la damu halijafika ardhini, Allah amekufutia madhambi yako yote. Sikuambii la pili na la tatu mpaka la mwisho. Na unaandikiwa kutoka katika kila unywele wa mnyama yule ibada ya hija na umra. Yule mbuzi, yule kondoo, yule ng'ombe, yule ngamia, kama ana nywele milioni ngapi, unaandikiwa hija iliyokamilika na umra iliyokamilika kutokana na idadi ya zile nywele ambazo zipo. Hii ndio kisa ambacho kinatupelekea sisi tunaadhimisha siku kama hii ya leo. Ndugu zanguni watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Hivi mnadhani ya kwamba nyinyi tumekuumbeni bure bure? Khalaqnakum batalan au abathan, kwamba tumekuumba kwa ajili ya upuzi tu, mje mfanye mnayotaka huku duniani? Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu, daraja yake ni kubwa, hana kazi ya mchezo ya kuifanya. Kwa nini ninasoma aya hii ndugu zanguni? Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye Allah ndiye aliyekuumbieni hivi vyote vilivyomo katika ardhi. Vilivyomo katika ardhi vyote vimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu kuvitumia kufikia lengo la kuumbwa kwake ambalo ni ibada. Nimeshika maiki sasa hivi. Hizi maiki zimetengenezwa kwa njia ya ilhamu. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilhamu, amewapa ilmu baadhi ya wanadamu, hajali ni Muislamu au ni asiyekuwa Muislamu. Ilhamu inaletwa hata kwa kafiri.
Ili atengeneze kitu ambacho Allah anakileta maksudi, anakileta maksudi liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akupeni mtihani nani katika nyinyi atafanya matendo mazuri baada ya mapambo kama hayo kuletwa. Haya magari, hizi ndege zimewekwa maalum kwa ajili ya kutimiza malengo ya kiibada, si vinginevyo. Wanaozitumia kwa ajili ya malengo ya kiibada watafaulu, wanaozitumia kinyume wataadhibiwa na Allah. Kivipi? Wakati Nabii Ibrahimu alayhi salam anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waadhin binnas bilhajj, watangazie watu hija, yatuka rijalan, watakuja wakiwa wanatembea, na katika kila mnyama aliyechoka aliye dhaifu watakujia kutoka katika njia mbalimbali. Nabii Ibrahimu alayhi salam kamuuliza Allah, akamwambia, mtanadi vipi kuwatangazia watu wakati sauti yangu haifiki huko? Allah akamwambia, anta tunadi wa ana ubaligh, wewe waite tu, mimi nitafikisha. Akapanda katika hicho kilima cha Safwa au Swafa, akapanda pale, akawaambia watu, ayuhan nas inna rabbakum ittakhadha baitan fahajjuhu, hakika Mola wenu amefanya nyumba, amepata nini? Amejenga jengo, kwa maana amefanya nyumba katika ardhi, fanyeni hija katika nyumba hiyo. Akaamrisha hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ile sauti akairusha katika vilima, vilima vikapokea sauti ile, vikaitawanya, wanadamu wote wakasikia sauti ile. Kwa Nabii Ibrahim alivyotangaza, wakaisikia sauti ile, akaitika kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamwandikia ibada ya hija kwamba atakuja kuhiji kabla ya kufa, akaitikia. Baada ya ile sauti kutupwa katika milima, Allah subhanahu wa ta'ala akaitawanya sauti ile, ikamfikia kila roho ambayo imejaliwa au imeandikiwa kwamba itakwenda kufanya nini? Kufanya ibada katika mji ule au katika nyumba ile ya Allah. Ikasema no, roho hiyo, waliokuwa hai na waliokuwa hata katika migongo ya baba zao wakaitika sauti ile, labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Sasa ikiwa umeitika sauti ile, hutakufa ila utakwenda kuhiji. Kwa hiyo sauti ile wakaitika wanadamu wote, ndio unaona mpaka leo watu wanakwenda kuhiji. Kwa nini nimezungumza habari hii? Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza juu ya neema alizotupa. Wakati anaumba vyombo vya kusafiria, kulikuwa na wanyama, kulikuwa na vyombo vya baharini. Ukisoma katika ile sura, katika ile aya, akwamba anakuumbieni vyombo ambavyo mnatembea navyo katika maji na wanyama, wa yakhluqu ma la ta'lamuna, na ataumba vingine ambavyo nyinyi hamvijui. Nyinyi hamvijui. Kwa nini viumbwe hivi? Kwa ajili ya kutimiza lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kumwabudu. Leo hii niko hapa Tanzania, mwingine huko Kenya, mwingine huko nchi nyingine. Kwenda Maka kwa mnyama ni jambo zito mno. Kwenda Maka kwa mguu ni jambo zito mno. Sio sawa na wenzetu wakati walipokuwa Maka walikuwa wanakwenda na wanyama muda wa mwezi mzima, muda wa siku ngapi? Sikumbuki ni mwezi mzima au ni muda gani. Kwenda Maka wanatoka muda mrefu wanatembea, lakini ibada hii imeenea, imeamrishwa kwa dunia nzima. Allah akaleta ilhamu ili hivi vyombo viumbwe, vitengenezwe, ili tusiwe na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu asipokwenda kuhiji asije akasema hakukuwa na vyombo vya usafiri, hakukuwa na maandalizi ya kwenda kufanya ibada ile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabili. Allah ana haki ya wanadamu waende kuhiji katika nyumba yake kwa yule ambaye Allah amempa uwezo. Kama umepewa uwezo, kama unavyojulikana uwezo wa gharama wa kukupeleka kule, Uwezo wa gharama za kiibada ukifika kule yale wanatakiwa, uwezo wa kuwaachia familia yako ili ukifanya ibada ile wasilalamike, uwezo wa kiafya pia pale unapofika kule si jambo la mchezo, natakiwa uwe na afya. Kama umepewa uwezo huo na hukwenda, wewe unaitwa umekufuru. Mpaka ukafa hukwenda kuhiji, umekufuru. Sasa kwa yule ambaye ana uwezo aende vipi? Allah subhanahu wa ta'ala kajaalia hivi vipando ili vitusaidie kwenda kutekeleza ibada ile, tusije tukakosa, tuje tukawa na hoja. Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye Allah ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyo katika ardhi mpaka hivi tunavyovitumia, kwa lengo la nini? La kutimiza ibada yake. Ndugu zanguni, leo hii Waislamu wanaposimama Arafa tunawaona, tunajua kila kitu kinachoendelea kule. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyo katika ardhi. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo kutokana na neema mlizopewa. Hitilafu za Arafa na mambo mengine ambayo yanafanyika katika mji ule hazitakiwi katika zama hizi, hazitakiwi katika zama hizi. Leo hii wewe uko na shasha TV nyumbani kwako, umeweka kingamuzi, unaona kila kitu kinachoendelea. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah amekuumbieni vyote hivi iwe ni sababu ya kutekeleza ibada zake, kwa sababu siku ile ina utukufu mkubwa, siku ya Arafa. Man swama yauma Arafa, mwenye kufunga siku ya Arafa, anasema Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahtasibu ila Allah an tukaffira lahu sanata almadhiya wa sanata almuqbila, mwenye kufunga siku ya Arafa moja, mnataraji kwa Allah mtu huyo afutiwe madhambi ya mwaka mzima uliopita, mwaka mzima ujao. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, ili tusiikose siku ile yenyewe, kajalia vyombo vya mawasiliano. Hivi vitu sio kwamba vimeumbwa bure bure, hakuviumba bure bure. Tutaulizwa juu ya neema ya vitu hivi. Wewe unayoshikilia hitilafu kwamba kuna hitilafu bwana, sisi tuna Arafa yetu huku, mwezi wetu huku, mwezi fulani, la, huku ni kujipoteza. Mbona wewe vyombo vile vile unasimama unatoa mawaidha kwa watu, watu wanakuona wanakufuata. Mbona wewe vyombo vile vile ukiwa huko Maka unahiji, unawasiliana na watu wako, unawapa salamu siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Kwa nini ibada ya hija iwe tu ndio yenye ikhtilafu katika mambo kama haya, wakati vyombo vipo, unaona kila kitu kinachofanyika, na Allah akavifanya hivi makusudi ili Waislamu wawe umma mmoja, ili ibada ifanyike kwa wakati mmoja, ili watu wasikose thawabu, wasikose thawabu za kuipata siku ile. Jana ilikuwa siku ya Arafa na leo ni haramu kufunga kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na Allah keshaondosha udhuru wote, udhuru wote keshauondosha wa wewe kutojua kwamba siku ya Arafa ni lini, keshaondosha. Ni nani ambaye hakujua? Hata ukiwa na simu tu mkononi, simu kubwa, unaangalia shughuli zinazofanyika kule. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun, nyinyi mnadhani kwamba tumekuumbeni bure bure na hivi vitu mnavyotumia Allah ameviweka tu? Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala ana makusudi kuviweka hivi ili sisi tusiwe na hoja mbele yake siku ya Kiyama kwamba hatukujua. Umejua kila kitu, ni wewe mwenyewe kujichelewesha na kujiepusha katika siku zenye thawabu. Leo ni siku ya Idi, siku ya kuchinja, siku ya kufurahi, siku ambayo Waislamu wanaadhimisha kutokana na ibada inayofanyika kule. Dunia nzima maulama wamekubaliana, ila Watanzania tu. Tanzania ndio kisiwa cha pekee kilichojifungia, hakitaki kukubaliana na sheria, kwa sababu maulama wote wamekubaliana kwamba katika mwezi huu, kwa sababu ibada yenyewe, tukio lenyewe linapatikana katika mji wa Maka, mwezi huu dunia nzima wafuate tarehe ya pale ambapo lile tukio linafanyika, kwa sababu hatui na Idi ila baada ya Arafa, hatufungi Arafa ila wenzetu wakisimama pale.
Na kwa kisimama tunawaona. Kitu gani kinakupelekea unapotea ndugu yangu Muislamu? Kitu gani? Wakati vitu vyote viko wazi. Kwa nini wewe moyo wako usilainike ukaondosha ikhtilafu? Ikhtilafu nyingine unajiamulia wewe. Hata viongozi hao ambao wanatusimamia wako huko, wanapigiwa simu na watu wao kwamba leo ni siku gani? Wasema leo siku ya Jumamosi huku. Ehe, mnafanya nini? Tuko Arafa. Tunatakiwa kufanya nini huko? Huko Tanzania tuna Arafa yetu. Umebeba akili za watu, wamekuwa wapumbavu. Tanzania kuna Arafa ya nini? Ya jambo gani? Ya tukio lipi? Watu wakisimama pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ili kuungana nao ndugu zetu waliokwenda na kufanya ibada ile, sisi huku tunafunga. Wewe ukiacha kufunga jana ufunge leo, una khalifu amri ya Mtume. Hitilafu unazoshikilia Allah keshaziondosha, hazikubaliki tena. Ndio sababu ya kuleta kisa hiki. Lengo langu lilikuwa nifike hapo tu, ujumbe huu tubebe na tuupeleke kwa ndugu zetu wengine, kama ambavyo Allah kila siku anatuongoza. Tulianza watu wachache, Allah amefungua nyoyo za watu, vyombo vya mawasiliano vimefungua watu, watu wanafahamu kila siku kwamba mimi nisipokwenda kuswali Idi leo nimekosa, mimi nisipofunga Arafa jana nimekosa. Tutakwenda hivyo hivyo mpaka mwisho tutapatana. Ndugu zanguni, jambo moja tu la kuuliza, ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amedumishwa na Allah mpaka leo, amesimama katika chombo kama anavyosimama Sheikh Fauzani hafidhahullah na wengine, atangaze kwamba leo ndio siku ya Arafa. Mtume anatangaza leo ndio siku ya Arafa. Wewe Tanzania utamwambia Mtume, tuna ikhtilafu sisi, huku tuna mwezi wetu, tuna Arafa yetu. Huwezi kujibu hivyo. Sasa pale lile tukio linapofanyika, ni anasema katika sheria kwamba Eidu yaumu yusallu al-imam, yaumu yusalli al-imam. Eidu ni ile siku ambayo imamu wa pale anatangaza kwamba Idi ni siku fulani, Arafa ni siku fulani, ni imamu wa pale ndio panapofuata. Tunaangalia dunia nzima. Tungekuwa hatuna mawasiliano, tungekuwa na udhuru, lakini sasa hivi hatuna udhuru. Ndugu zanguni, haya ndio niliyotaka niwafikishie leo, na kabla ya kukaa na kuwaombea dua Waislamu, nikumbushe jambo moja. Ndugu zanguni, tutoe sadaka. Tutoe sadaka. Kila mmoja katika sisi akusudie kutoa sadaka siku ya leo. Hii ni siku tukufu. Sadaka leo inakuwa na ujira mkubwa tofauti na siku nyingine, kwa sababu ni siku ya Eid al-Adha. Na tukitoa sadaka tukusudie pia na yale yanayotusumbua katika magonjwa yetu na katika riziki zetu na katika matatizo yetu. Kusudia, mpe Allah kwamba ninakupa hii ikasaidie kuendesha dini yako, na mimi naomba uniondoshee kitu fulani. Ndivyo inavyotakiwa. Ndugu zangu, sadaka zina siri kubwa, hatuwezi kuzisema hapa, kubwa mno. Sadaka ina siri kubwa, na ndio maana Ibilisi anaikalia sana kushawishi watu kwamba sitoe. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani anakutisheni na ufakiri, wa ya'murukum bil fahsha, anakutisheni kwamba ukitoa katika dini utaharibikiwa, zitapungua. Anakuamrisha ukatoe katika sehemu ambayo unaharibu. Kwa hiyo tutoe sadaka ndugu zanguni kwa ajili ya kujenga dini yetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zanguni, kwa kumalizia mwisho kabisa, kwa yule ambaye amejaliwa kichinjwa aende achinje. Najua kwamba tumekuja na saumu hapa, ndio sunna. Ikiwezekana afungue na sehemu ya kichinjwa chake ikiwezekana. Kama ataona atachelewa, basi hata tende angalau au maji. Na pia unapochinja kumbuka majirani, kumbuka mayatima na kumbuka watu wengine ambao hawajiwezi, maskini, ili uweze kufaulu katika siku kama hiyo hii ya leo. Taqabbal Allahu minna minkum saliha amalikum.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.